Sina shaka umzima, karibu sana. Hii ni Daily News Digital, ni wakati mzuri wa kuweza kufahamu habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti yetu mawili hii leo, gazeti la DailyNews pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, magazeti ambayo yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni zinatangazwa. Changamkia upate nakala ili uweze kuchangamkia hizo fursa za ajira pamoja na zabuni. Nianze na gazeti la HabariLeo, taarifa kubwa ukurasa wa mbele leo imeandikwa mwendo ni ule ule, Rais Samia awatoa hofu wanaodhani nchi itarudi nyuma, asema hatamvumilia mzembe, hatavumilia wazembe, wabadhirifu na wala rushwa. Kurasa mbele, habari kubwa ambayo hii leo imepamba gazeti hili. Kicheko watumishi wa umma, huku ATCL wahandisi wa maji pressure. Rais Samia kukutana na viongozi wa siasa. Habari nyingine hiyo pia ambayo inapatikana kwenye gazeti hili kwa siku ya leo. Nigeukie upande wa michezo, habari kubwa imeandikwa Samia kusaidia timu za taifa, Gomez asema naisubiri Yanga, lakini Ihefu yaiduaza Prison, huku Yakuba aingia anga za Kagere. Ni ukurasa wa michezo huo wa gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Upande wa gazeti la DailyNews, habari kubwa imeandikwa ni orodha ya maono ya Rais Samia. Utayaona hapo yote yameorodheshwa orodha hiyo. Habari nyingine imeandikwa wabadhirifu kukosa nafasi, lakini pia serikali yakemea uzushi kifo cha hayati JPM. Ni ukurasa wa mbele gazeti la DailyNews. Upande wa michezo na burudani, habari kubwa imeandikwa Samia sema michezo sanaa kupiga hatua, lakini pia baada ya kupoteza dhidi ya Simba, kocha Kagera aomba sapoti ya mashabiki. Imeandikwa hivyo kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti hili la DailyNews. Habari nyingine kwenye upande wa michezo, shule ya Savana yaanza kujinoa kwa michezo ya UMISETA. Vichwa vya habari nimekufahamisha kwa ufupi. Ukipata nakala hii leo utaweza kusoma kwa kina yale ambayo yamejiri hapo jana, Rais Samia akihutubia bunge pale Dodoma. Mimi ni Brown Kalaita, tufuate kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Tunaweka habari na matukio mbalimbali. Asante na uwe na wakati mwema.